47 Mbavu Garage.
Ati dunia mbaya, dunia mbaya, dunia mbaya, ati dunia mbaya sana.
Dunia dunia mbaya, Ukimwi iko, ukimwi iko.
Ko ukimiko utakufa bule, utakufa bule.
Wewe kufa bure.
Ati dunia mbaya, dunia mbaya sana.
Dunia mbaya, dunia mbaya.
Kijana, kila siku nakwambiaga hii maneno ya kutangatanga hapa mimi sipendi.
Ehe. Mimi sitangitangi, niliwacha.
Si mbona nimekuona na msichana ya chobri hapo ukizunguka zunguka kijana.
Tuko tunatembea tu evening walk.
Kutembea nini? Mbona ati hivi ni nguo na mnashikana mikono?
Hivi feeling.
Mnabadilisha saliva nikiona. Kijana unajaribu kusema baba yako ni muongo.
Hapana.
Eh?
Hapana, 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 hapana.
Hebu piga magoti.
Ai.
Umesikia maneno ya statistics ya infections za HIV and AIDS?
Niliziona. Ndio maana hata nimebadilika.
Na inaharibu wasee kama sisi na nyinyi kama Gen Z.
Naulizaje?
Eh?
Ni Gen Z inapea millennials ama millennials wanapea Gen Z?
Hapa hakuna millennials, hapa ni wasee.
Ni wase.
Hakuna, haiwezi chagua millennial, haiwezi chagua Gen Z, lakini wale ambao wako affected sana ni wasee na Gen Z.
Eh? Si? Sana.
Sisi tunakuambia nyinyi ndio mnaharibu hii maneno. Eh?
Hapana, hapana. Ni nyinyi pia mnatuharibu.
Ni pesa wasichana wenyu unatanganya nao na pesa.
Pia pressure.
Hiyo ni nini?
Pia pressure ni venye nataka kuishi kama ule.
Umeona Nairobi vile wanafanya na ulikuwa unasema unataka kwenda Nairobi. Umeona vile Nairobi inspection rate ziko?
Iko juu.
Umeona Nyanza vile inspection rate ziko?
Nyanza unaona sasa wakitoa hii ile Lake Victoria, hakuna kuna infection.
Eh.
Ni samaki inafanya watu.
Mimi ile wakati yetu tulikuwa tunaonesha watoto film. Tunatoa video, tunaweka sender.
Senda.
Tunaweka zile vitu ambazo zinakaa scary kama zile ugonjwa ambazo zinaweza kisonono, zinaleta syphilis, gonorrhea.
Kisonono, gonorea, sifili. Hiyo yote.
Ulikuwa unaangalia vile picha imechorwa pale inakustua. Na mimi nataka serikali kwamba ifanye reverse tena, tuanze kuonesha watoto reality vile hizi vitu zinaweza athiri maisha yao.
Unajua kitambo ukienda kila choo, hiyo hospitali unapata protection.
Eh? Yes.
Siku hizi choo zote hakuna protection, hakuna. Ukienda hata hospitali hakuna
Na nimeona siku hizi Gen Z ni watoto ambao hawaogopi kitu. Ile kitu wanaogopa tu ni mimba kuliko HIV and AIDS, which is really an alarming yes, yo, alarming situation.
situation. In combat situation. Wanasema kama mbaya mbaya, kufa dereva kwa makanga.
Hawaogopi, tunasikia tu mnasema anguka naye.
Hawaogopi.
Niache sijui nini boss ipite kwani mimi ni nuku.
Goda, goda. Oh, ati akiwa na baba, anambia baba, goda.
Kota, kota tena. Kota.
Goda tena, goda.
Which is not a good thing. Na mimi nataka kuambia nyinyi vijana ma Gen Z.